Na ng'onanga na taarifa kwamba wasiwasi umeibuka mjini Kitengela baada ya idadi ya wazazi wa kiume wanaowaachia wake zao jukumu la kuwalea watoto wao walio na ulemavu. Wengi wa watoto hao wana matatizo ya kiakili ambayo inahitaji malezi ya karibu.
Miongoni mwa watoto 54 wanaoishi na ulemavu mbalimbali katika mji wa Kitengela na viunga vyake, asilimia 98 wako katika ulinzi wa wazazi wa kike baada ya kina mama kuachwa na waume zao.
Wazazi wengi ambao wako kwa hii kikundi ni wanawake. Wanaume wamekimbia, hawataki majukumu.
Hata hivyo, kundi la akina mama walioachwa na waume zao wameanzisha shirika la kijamii kwa jina la The Tiala Foundation ambalo linatafuta kupigania haki za watoto wao pamoja na matibabu. Kiongozi wa shirika hilo Mary Wambui amesema akina mama hao hupata changamoto za kuwalea watoto walio na ulemavu.
Huwa tuna network kama wakati kuna misaada ya wheelchairs, kama kuna wakati kuna serikali inaandikisha hao watoto ambao wako na ulemavu, the cash transfer. Alafu kuna wakati National Council wanapeana usaidizi wa assistive devices.
Wanawake hao wanataka serikali ya kaunti ya Kajiado kutenga vituo katika shule za umma kuhakikisha watoto hao wanapata elimu. Wambui amewahimiza wanaume kuwasaidia wanao waliozaliwa na matatizo badala ya kuwatoroka.